Wa shilingi 100,000 sawa na 4%.
Inakuwa ni shilingi 4,000, mheshimiwa.
Ukifanya hivi ndio nini sasa?
Inakuwa ni shilingi 4,000, mheshimiwa.
Inakuwa 4,000?
Ndio.
Hiyo 100,000 ni 4,000.
Yaani hii hapa tumeweka kama basement ya mlaji wa mwisho, mheshimiwa. Mfano gari
kwa hapo imeandikwa shilingi ngapi mliomtoza?
Hapa kwenye hii receipt yetu ya madini ni shilingi 4,000 tunamtoza, lakini sisi tunaandika basement ambayo tunakuja kuicalculate ile 4%.
Kwa hiyo ameipa 4,000, receipt imeandikwa 100,000.
Ndio mheshimiwa. Mheshimiwa, hizi tunachaji kulingana na basement na bei elekezi ambayo imepangwa ofisini.
Wewe hiyo basement ndio nini? Unajua basement maana yake? Unajua tafasiri ya neno